Uigizaji, ambayo tunaambiwa kwamba baada ya serikali kuamuru kuanzia Januari mosi mwakani vyombo vya habari vinavyopiga nyimbo mbalimbali za wasanii nchini kuanza kuwalipa wasanii husika, huku jukumu la kusimamia zoezi hilo wakipewa chama cha Hakimiliki cha wasanii nchini COSOTA. Wasanii wameaswa kujitokeza kuunga mkono wazo hilo la serikali. Msanii mkongwe wa Bongo Flava Joseph Haule almaarufu kama Profesa Jay wa Mitulinga, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mikumi mkoani Morogoro, amesema ni vema wasanii wenzake wakaunga mkono jitihada za serikali ili kuweza kujikomboa na wizi wa kazi zao za sanaa. Tujiunge na Peter Lawrence kutoka mkoani Morogoro.
Naamka asubuhi ni kutwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja pema, nawaza nitakula nini mentali kisha naguna, naanza
Ni mmojawapo wa wimbo ambao umetamba toka enzi hizo mpaka leo kutokana na kuwa na maana katika jamii na wenye mdundo wa kuvutia ulioimbwa na msanii Profesa Jay ambaye kwa sasa ni mbunge katika jimbo la Mikumi. Usemi wa mtu aache asili yake umeendelea kuonekana kwa msanii huyu ambaye licha ya kuwa mbunge bado anakumbuka kazi yake ya sanaa, huku akitoa wito kwa wasanii wenzake kuunga mkono jitihada za serikali za kuwasimamia kazi zao.
Hii kuleva ila kutoa na kutoa kwenye kambi ya devo kwenye kisu kikali tema.
Kutoa wito kwa wasanii wapokee hili jambo kwa mema na washiriki ipasavyo kuweza kujiandaa na kushirikiana. Kumekuwa na matatizo ya wasanii kutoshirikiana, kwa hiyo hii ni fursa yao kukaa chini kuchanganua matatizo yao ili waweze kuyapeleka kwenye wizara inayostahili ili iweze kuwasaidia. Maana muziki, sanaa ni ajira, ni nafasi pekee ambayo rais ameiona kuweza kuwasaidia wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo waitumie fursa vizuri kwa kuungana, kushikamana ili waweze kuchanganua matatizo yao.
Je, ni sababu gani zilizopelekea mbunge huyu wa jimbo la Mikumi kutoa wito huo kwa wasanii?
Tumekuwa na kilio chetu wasanii kuomba msaada kutoka serikalini. Wasanii wamekuwa wakitumika tu na kuachwa kwenye matatizo yao. Kero nyingi zimekuwa ni ajira, maana wizi wa kazi zao zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hivi kwa rais kuweka kitengo maalum, wizara maalum inayoshughulikia wasanii imekuwa ni faraja sana kwangu, na naamini wasanii wengi watajitokeza.
Joseph Haule maarufu kwa jina la Profesa Jay ni msanii wa pili kuingia bungeni kupitia jimbo la Mikumi baada ya kuanza kwa msanii Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu kupitia jimbo la Mbeya mjini. Peter Lawrence, Star TV.